Asante Yesu. In the name of Jesus. Endeleeni kuomba, kila mmoja aombe ndani ya moyo wake. Kwa watu hawa hawaombi, na kama mkitazama kila mmoja hatafikia kufunguliwa kama usipoomba.
Maji na tutafunga ile nyumba yao.
Mtafunga nyumba ipi? Nyumba ipi?
Watoto wako wote wako
Nini mmefanya kwenye ile nyumba anayokaa? Mmefanya nini pale?
agent pale.
Kuna agent. Okay, kuna agent. Nani amemweka yule agent pale? Nani ameweka yule agent pale?
Tutamaliza watoto wako wote pale wote.
Sema mpango mlio nao wa kuwamaliza. Hii kitu akisubiri ni confirmation muhimu sana. Mmefanya nini pale na pale wanakokaa wako watu wangu wengi? Wako hawa, wako wale wakina Masamso wanaanguka kila siku kuja kazini. Njoni hapa. Haya, mmefanya nini? Nini mmeweka pale wanakokaa? Mmeweka nini pale? Mmeweka nini pale? Mmeweka nini pale?
Kuna mtu wetu pale.
Mna mtu wenu. Huyo mtu anafanya nini?
Na kwa nini mlimleta hapa aje kuombewa? Kwa nini mlimleta aje kuombewa?
Nani?
Kwa nini mnatunyang'anya mtu wetu? Kwa nini mnatunyang'anya?
Yupi? Huyu hapa.
Kwa nini mnatunyang'anya?
Huyu ni mtu wenu.
Hayupo hapa na hataki kuja. Hata leo ameng'ang'aniza aje hataki.
Yule ndiye agent wenu.
Ndio.
Mnamtumiaje pale?
Sasa sisi tulikuwa tunamtaka huyu kwa sababu kanisa anasali yule. Ndio ametoka huyu.
Yani yule mlitaka yule ndiye asali kanisani.
Kanisa aliyokuwa anasali huyu ndo anasali yule. Sasa sisi tulikuwa tunataka huyu kwa kuwa yuko pale mtu wetu.
Anasali yule.
Na sisi tunashika wote pale.
Mnawashika wote. Sema namna mnavyowatumia kwenye agent kwa jina la Yesu. Mnawatumiaje? Mnawatumiaje kwenye kazi za uagent? Mnamtumiaje yule? Mnamtumiaje? Kwa jina la Yesu. Sema mnamtumiaje? Mnamtumiaje?
Tutamaliza wote.
Mtamaliza.
Wasipokuwa makini tutapoteza.
Mtapoteza.
Kwa sababu wanatuunguza sisi, wanatuunguza unguza. Sasa sisi tumechoka kuunguzwa nao. Sisi tunatumia mafuta, maji.
Mnatumia mafuta.
Kwa hiyo wenyewe wanajidai wanaomba omba, wanakuja na mioto moto yao pale, watatoka hao, sisi hatutoki.
Kwa hiyo ninyi mnatumia mafuta ya maji.
Sisi hatutatoka, watatoka wao.
Watatoka wao. Sema hizo kazi zenu za agent mmefanyaje kwenye kanisa hili? Watu wa kanisa hili.
Na tumewashika umwe akome, wengine wana vipi, yani matakataka yote.
Wengine okay. Wengine sema yale hapa sababisha hapa kwenye madhabahu. Unasababisha nini kwa watu hapa? Magonjwa magonjwa na kitu gani?
Na huyu tungemuua jana.
Nini kilimzuia? Mlishindwaje kuua?
Tungemuua jana.
Kwa kanisani. Nini kiliwazuia?
Tena tumwaibishe, tukuaibishe wewe.
Mnataka mniaibishe mimi? Aha. Okay. Mmeshafanya mpango gani kuniaibisha mimi?
Tunashindwa, tumeshindwa,
Mmeshindwa.
tumeshindwa.
Na
Ila huyu ana imani huyu. Hata yule mzee kamchukia, hamtaki, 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 hamtaki. Na sisi ndio tunataka tumuue, kwa nini hataki mtu hamtaki?
Sikiliza. Na kwa nini mnataka mniaibishe?
Unaharibu watoto.
Naharibu watu wenu. Nyumbani kwangu mmeweza kutuma nini?
Hatukuwa tuoni giza. Hatuoni.
Mnakuja kwangu, mnatuma, mnakuja kwangu.
Hatuoni, ila kupitia watoto wako tunaingia, lakini hatuwezi, hivyo hatuwezi.
Kwa hiyo mnaingia kupitia watoto wangu. Ni udhaifu gani mnatumia kwa watoto wangu?
Watoto wako. Hao. Wawe makini. Wawe makini, wanatuchokoza. Wawe makini. Sisi tupo njiani, tupo kila sehemu kuwawinda. Na hawatafanikiwa, hawatafanikiwa.
Asa mwongo, wewe ni mwongo shetani, kwa jina la Yesu.
Na kubatilisha uongo wako. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Haya, sema unawawindaje? Unawawindaje? Unawawindaje?
Nawawinda.
Umefanyaje kwenye familia za watu wangu hapa? Umefanyaje kwenye familia?
Watu gani?
Watoto wangu wote hapa kwenye ninyi mnajua. Mmefanya nini?
Hapa. Marafiki. Marafiki zao. Marafiki zao hata sisi tumemkamata kwa yule rafiki yake.
Haya, njoo hapa, njoo hapa we mama. Huyu hapa nani ameweka maradhi na magonjwa? Tazame huyu. Wafahamu huyu? Nani ameweka magonjwa ndani mwake? Mnafahamu? Mtazame kwa jina la Yesu. Tazame huyu. Mnafahamu?
Wasimame.
Mmeweka nini ndani? Nani ameweka maradhi ya magonjwa kwa maisha yake?
Nimekwambia tupo mle ndani.
Mpo mle ndani.
Tutoki.
Ile
Wote tunaingia. Tunaingia kote, tunaingia, tumetawala.
nini kinawapa uhalali pale?
Sisi ndo twawala. Njia zao.
Njia zao.
Njia zao. Wanaweza kwa huko, wanaenda huko, wanaenda huko, wasimami, wasimami kwa sababu wasimami tunawapata.
Na kwa sababu wasimami mnawapata. Sasa mnataka kuwafanyia nini?
Hawa kwa sababu wana nguvu ya Mungu wao wa kweli, na sisi Mungu wetu sio wa kweli. Tunachokifanya, tunataka tuwapoteze, wanatuunguza, wanatuharibia mambo yetu.
Nataka mwapoteze.
Wanatuharibia mambo yetu. Wanatuharibia mambo yetu.
Sasa mnadhani mnafanikiwa?
Kama
Mnafanikiwa?
imeshatushika tu.
Sasa hata zile roho za uwakala ya yule aliyebaki nazivunja kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wewe ni Alfa na Omega. Kazi yako haitaanguka kamwe. Ninaomba roho zote za mawakala zote zikawe arrested katika ulimwengu wa roho. Ninamwarrest yule kwa jina la Yesu Kristo. Mnajua alifika hapa mara moja, hataki kuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yule aliyewaleta na aliyemleta huyu kwa jina la Yesu, napeleka damu ya Yesu pale anapokaa. Na pakomboa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Simama. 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 Napeleka damu ya Yesu maeneo yale yote kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye ile compound, kwenye nyumba yao. Kwa jina la Yesu. Sikiliza. Haya, huyu mama zile roho za wakala pale sasa hivi kwa jina la Yesu unapoondoka na uondoke kwake. Jina la Yesu. Toka kwa jina. The name of Jesus. Unapoondoka na zile roho ziondoke. Magonjwa mliyoweka, kazi mlizofunga kwa damu ya Yesu. Unapoondoka wote muondoke, mwachie watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Huruma za Mungu kwa yale yote ambayo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mnasema mnataka mniaibishe. Kwa nini mnataka mniaibishe? Kabla mjaondoka. Kwa nini mnataka mniaibishe?
Si unasema ya kweli?
Unasema ya kweli?
Kwa sababu unasema ya kweli na unatuunguza, unatutesa, unatutesa kwa kifupi unatutesa.
Ninyi mnanifahamu mimi.
Tukujue na tuwezi.
Sasa
Kwa nini unataka kuwavuta watu wetu? Sisi tutapata wapi mafanikio? Watu wetu kwa unataka kuwavuta.
Yesu ametutuma tuende duniani kote tukawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Watakuja kwa Yesu na hamtaiweza kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninyi mliotaka kuniaibisha, jina la Yesu, vunja kazi zenu zote kwa jina la Yesu Kristo. Mmezuiaje kazi ya Mungu kwenye madhabahu hii?
Tunazoea lakini hatuwezi. Tunazoea lakini hatuwezi.
Kwake huyu mmerudi, mmesema mnarudi kupitia kwa wakala wenu pale.
Rafiki yake sana. Rafiki yake sana.
Sasa naharibu ile nguvu kwenye vile vitu mnavyovitumia, sijui mafuta, sijui maji, naharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Haya, mmezuia nini tena kwenye maisha yake? Kwenye kazi yake mmezuia nini?
Na huu mwezi kwake mgumu. Sisi ndo tumefanya hivyo.
Nini ndio mmefanya hivyo?
Yule rafiki yake. Sisi ndo tumefanya hivyo.
Mmefanyaje? Mmefanyaje? Elezea.
Sisi kazi
Mwenye kipato mnachukua. Okay. Kwa hiyo ninyi kitu mnachotumia ni mafuta. Yale mafuta ni ya nani?
Tunatoa mbali sana. Yeah. Uko mbali huko.
Huko mbali huko.
Mzimu.
Kuzimu. Kazi yake ni nini kwa watu wa Mungu?
Watu waliosimama hatuwezi, hawezi. Ila wasiosimama ndio tunawapata.
Kwa maji. Wote wanaotumia ni ukweli au uongo?
Asilimia kubwa waongo.
Asilimia kubwa waongo. Okay, sasa ninyi
Kwa nini nataka tutoe siri zetu? Sisi tunataka tuende bwana, tuache tuondoke.
kwa jina la Yesu mmeingia hapa. Kwa nini ninyi si mnajua hapa? Kwa nini mmeingia hapa? Nani aliyewaruhusu kuingia? Mmeingiaje hapa? Si mnajua mkiingia hapa mtaondoka? Afya yake mmeifanyaje?
Huyu iki anachomwa ndo alikuwa anamuua mwenzie.
Nini?
Iki anachomwa yeye. Alikuwa anamuua yule mwenzie.
Kipindi anachoumwa.
Akampa tu hela, kamrudia mwenyewe. Na hela alimpa.
Aha.
Alimpa ya shule ya mtoto. Kamrudia mwenyewe.
Alimpa nini?
Hela ya shule ya mtoto.
Nani alimpa?
Yule mwenzie akapona yeye, akaumwa huyu.
Alimpa huyu. Kwa hiyo mlitumia ile hela waliopeana. Mlitumia ile hela waliopeana. Mnatumiaje fedha kuharibu watumishi wa Mungu? Mnatumiaje fedha kuharibu watumishi wa Mungu?
Japokuwa huyu hakuitumia hayo watoto sijui akanunua nini? Hakuitumia sijui ali.
Hakuitumia.
Aliwapa watoto kama sijui nini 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 kaisha.
Sema nimesema kwamba nini kwenye afya nani vifungo gani mmeweka kwenye afya?
Huyu minyororo macheni yake anapenda kuyavaa yale.
Yale macheni yake. Hayo macheni ndio mnayatumia. Sikumbuka niliwaambia vitu vidogo vidogo vinawaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine manywele mlioyasukia huko ya bandia, wengine macheni mnaovaa. Namna gani cheni na nguo na hereni na vitu wanavyovaa vinawasaidia kutenda kazi? Namna gani nawasaidia kutenda kazi?
Ni rahisi sana kuingia.
Rahisi sana kuingia. Mnapata urahisi kuingia.
Sana.
Sema mfano wa vitu ambavyo kwa kina mama vinawapa urahisi kuingilia.
Vingi sana.
Haya, mfano taja vichache. Kama hizi zinasaidia. Hizi. Hizi za kwenu hizi. Hizi za kwenu. Kwa hiyo ni rahisi kuingia. Nisikia kina mama. Sasa kingine, sema kingine. Kingine nywele. Nywele designer gani?
Zinatengenezwa kwetu huko.
Zinatengenezwa kwenu. Hizo nywele wanazoweka za bandia. Okay. Haya, kingine. Kingine kwenye mavazi. Kwenye mavazi.
Mavazi wanavaa sio ya kwao wengine.
Mavazi ya aina gani?
Wanavaa mavazi sio ya kwao wanawake mavazi ya kwao.
Okay, sema mavazi wanayovaa basi ya kwao. Masuruali hayo. Na mavazi mengine? Mavazi yenu mnayajua, watu wamevaa mavazi yenu mnajua?
Tunajua wanaume tu.
Mnajua na mnajua ni wa kwenu. Hawa watu kama Yesu akirudi wataenda mbinguni.
Ndio maana tunakasirika.
Ndio maana
Tunakasirika. Tunanyang'anyia watu.
na wanyang'anya. Kwa hiyo mnataka watu waendelee na tabia na namna zao.
Na tunao wengi sana.
Na mnao wengi.
Sana. Sana.
Sasa nawaamuru muachilie huyu kwa jina la Yesu. Na msirudi, kwa neema ya Mungu. Kile ambacho Mungu anakipata usirudi. Ninawashauri wanawake, mabinti wana vichwa vigumu, wanafundisha hapa lakini huwa hawaelewi. Wana vichwa vigumu mpaka Yesu atakaporudi. Ama vitu mnaovaa, mavitu mnaovaa, na wengine hata hamjui hata kusema kitu kabla hamjavaa chochote. Lakini mavichwa magumu, namna gani manywele nywele wanayosuka na yanafanya mnaingia kwao. Yale mavitu wanayosukia sukia kwenye nywele. Wanaingiaje kupitia kwenye nywele wanazosukia zile?
Tunaingia, mnaharibu ufahamu hayo maneno yenyewe, mnaharibu ufahamu.
Mnaharibu ufahamu.
Wafanye mambo ya kwetu.
Wafanye mambo ya kwenu. Wanaweza wakafanya mambo ya kwenu pasipo wao kujua. Hawajui. Wao wanafikiri wanamtumikia Mungu, Mungu wa kweli. Lakini kumbe Haya marangi na yale wanapaka kwenye makucha yote hayo yanawapa urahisi kuingia.
Na haya marangi rangi. Yote.
Haya, Mungu awasaidie na imetosha. Sasa ondokeni. Toa magonjwa, toa maradhi, toa wakala, kila kitu. Ile nyumba ile wanayoishi. Kwa jina la Yesu wanapofunguliwa huyu kwa neema ya Mungu naifungua yote. Fungua yote. Simama, simama, simama. Ile nyumba yote inafunguliwa kwa jina la Yesu. Anapofunguliwa huyu na hiyo nyumba yote. Ile nyumba yote haya. Ile nyumba sasa kwa jina la Yesu. Funguka. Asante Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Kwa ajili ya watoto wako, huruma yako leo hii ifikie mahali pale kwenye nyumba hii. Kwa ajili ya watoto wanaoishi pale, nina decree kuwepo uhuru katika jina la Yesu. Ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.